Karibu sana mtazamaji wa Mashushu TV, na kama ndo mara ya kwanza kujiunga na sisi, anza kwa kubonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa zetu kila wakati zinaporuka ndani ya masaa ya 24, tukiweza kukuletea habari mbalimbali zikiwemo za kimichezo, kiburudani, kisiasa, kijamii, nani amefanya nini na nini ambacho kimeweza kumfanya akifanye. Lakini kubwa la leo ni kutoka ndani ya timu ya wananchi ambayo wako kule nchini Algeria, ambapo walitoka kucheza ama wametoka kumaliza kibarua chao hapo siku ya jana, ambapo akitupa karatao kwa mara ya kwanza katika mashindano haya ya CAF Champions League kwa mara ya kwanza wakiingia. Ikikumbukwa msimu uliopita walishiriki, lakini walitolewa mapema na kuweza kutupwa katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika ni CAF Confederation Cup, ambapo hapo waliweza kufanya makubwa kuanzia katika hatua ya makundi wakaweza kufanya vizuri licha ya watu kuweza kusema hawatofika mbali, lakini chini ya jasiri mwongoza njia Profesa Nasreddine Mohamed bin Nabi, wengi kumuita Baba Nabi, raia kutoka Tunisia, akaweza kuudhirishia umma na wananchi wa Tanzania, lakini pia na mashabiki wa Young Africans kwamba lolote linawezekana. Akaweza kuifanikisha Young Africans kufanya vizuri, kuingia katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, wakiweza kupata ile nafasi kubwa ya kuweza kushinda mechi nyingi sana kule ugenini. Wakafika hadi katika hatua ya fainali kule Algeria, ambapo siku ya jana walirudi tena kule kule, walisema kwamba Algeria wao kwenda ni kama nyumbani. Siku ya jana walikuwa na kibarua kizito mbele ya watu ambao wana ardhi yao CR Belouizdad, ambapo mechi hii ilianza majira ya saa 4 kamili usiku kwa saa za Afrika Mashariki, na mechi hiyo ilimalizika kwa kuweza Young Africans kupoteza ama kuanza vibaya katika michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika ni CAF Champions League chini ya kocha wao mpya ni raia kutoka Amerika Kusini ni Miguel Angel Gamondi, ambapo siku ya jana pira lake la mnara ama wakiita pira Gamondi liliweza kukataa katika ardhi ya Algeria. Lakini matumaini makubwa kwa wananchi ni kuelekea mechi ya tarehe 2 katika dimba la Estadio de Benjamin Mkapa. Ni mechi nyingine tena dhidi ya mafarao wa soka la Afrika, moja kati ya kikosi ambacho kina thamani kubwa sana kwa bara la Afrika, kuanzia thamani ya klabu hiyo, lakini pia na mshahara ambao wachezaji wanapata ndani ya klabu hiyo. Hawa si wengine ni mafarao wakijiita hivyo soka la Afrika, watawala hivyo wakijiita ni Al Ahly, wanakwenda kucheza tena na Young Africa katika michuano ya CAF Champions League, klabu bingwa barani Afrika, tarehe 2 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo Young Africans wana matumaini makubwa mara baada ya kupoteza mechi hiyo ya jana. Lakini kubwa zaidi ambalo linafanya tuzungumze mara baada ya mechi ya jana kumalizika, moja kati ya mdau wa soka katika soka la Tanzania, huyu ni Oscar Oscar akijiita mzee wa Kaliua, yeye aliweza kutoa neno lake mara baada ya kuweza kushuhudia mechi ya jana ya Young Africans kuweza kupoteza ushikoshi kwa kuweza kufunga magoli 3-0 kule ugenini dhidi ya RC Belouizdad. Na moja kati ambayo ujumbe aliweza kuandika kupitia page yake Instagram, aliweza kusema kwamba kilichofanya Young Africans kufungwa, tatizo mlikuwa bize na mabango. Kwa nini Yanga mmekumbushwa kwamba hii ndio ligi ya mabingwa Afrika? Maana huku unakutana na timu zenye uzito mkubwa tofauti na kule katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Bado Yanga wana changamoto katika kuzuia vyema mipira ya kona, cross pamoja na mipira ya kutenga ambayo kwa lugha ya mpira inaitwa set pieces. Magoli mawili yametokana na set pieces. Goli la tatu la CR Belouizdad lilipigwa through ball ambayo ilikwenda kumaliziwa vizuri. Djigui Diarra amewaacha mbali wakina Metacha Mnata na Abu Twalib Mshery, na pengo lake lilionekana hapo jana. Yanga mlikuwa bize na mabango na sasa mmeamshwa kwamba huku ligi ya mabingwa Afrika goli tano ni jambo la kawaida tu. CR Belouizdad wamecheza mpira wa malengo, maana waliwaacha Yanga wamiliki mpira wao wakaweka nyevuni. Tuliwaambia Yanga kwamba Maxi Mpia, Pacome Zouzoua na Aziz Ki siku asipofunga utahitaji striker wa maana, sio hawa kina Hafiz Konkoni na Kennedy Musonda hapa namhitaji Fiston Kalala Mayele. Hivyo ndivyo ambavyo alimaliza Oscar Oscar mzee wa Kaliua kwa kile ambacho kiliweza kutokea jana, akiweza kutoa neno lake na kusema kwamba Yanga tatizo walikuwa bize na mabango, na akaweza kusema kwamba Yanga wamekumbushwa kwamba hii ndio ligi ya mabingwa Afrika, maana huku unakutana na timu zenye uzito mkubwa tofauti na kule shirikisho. Lakini akasema bado Yanga wana changamoto katika kuzuia vyema mipira ya kona, cross pamoja na mipira ya kutenga ambayo kwa lugha ya mpira inaitwa set pieces. Hapa aliweza kufunua yale magoli yote matatu Iliyofunga katika mechi ya jana, ambapo amesema magoli mawili yote yalitokana na set pieces, kwa maana mipira ya kutengwa, lakini katika goli la tatu lilofungwa na CR Belouizdad walipiga through ball, kwa maana counter attack ambayo ilikwenda kwa malizi ama ile kumaliziwa vizuri, ambapo siku ya jana katika eneo ambalo watu wengi wamekuwa wakiwa hawana shaka pale anapokaa wenyewe wakimuita ni Mdaka Michel Djigui Diarra, jana akisema amewaacha mbali wakina Metacha Mnata ambao alipata nafasi ya kuanza katika mechi ya jana na Abu Twalib Mshery, na pengo lake jana Djigui Diarra limeonekana. Lakini mara baada ya mechi ya jana, ofisa habari wa klabu ya Young Africans Ali Kamwe aliweza kutoa hofu ama kuwatoa hofu mashabiki wa Young Africans kwa kuweza kusema kwa kile ambacho kimetokea jana kimeshatokea, lakini nguvu kinachosubiriwa sasa hivi ama kinachotazamiwa zaidi ni mechi inayofuata dhidi ya Al Ahly, na alisema kwamba ya kwanza imekwisha, bado pointi 15 mbele za kutafuta. Disemba 2 ishakuwa mechi ya jasho na damu. Karibu sana Dar es Salaam Al Ahly. Hili ni neno la Ali Kamwe mara baada ya mechi jana, akimaanisha mechi ya jana amesema kwamba imeshakwisha, lakini bado pointi 15 mbele za kutafuta, akimaanisha ni Disemba 2 ishakuwa mechi ya jasho na damu. Karibu Dar es Salaam Al Ahly. Je, maoni yako ni yapi mara baada ya mzee wa Kaliua Oscar Oscar akisema kwamba Yanga kichwafana wafungwe walikuwa bizi na mabango? Tuandikie maoni yako chini ya video. Mimi mwana michezo wako leo watu Super Defender reporter wa Mashushi TV official Motra Msomaji kule Instagram, nenda na pachikoje moja la official Motra Msomaji.